Naam.
Tumeona taarifa kwamba uongozi wa Young Africans kuhusu Feisal Salum Abdallah.
Ndio.
Tunataka tufahamu dau kiasi gani kwenda Azam FC, maana mmemuuza.
Okay. Karibu, naruhusiwa?
Kama uko tayari kulizungumza unaweza kuzungumza.
Okay, sawa. Kwenye taarifa ile, ndugu zanguni, tumesema dau ambalo Young Africans imemuuza mchezaji Feisal Salum kwenda Azam Football Club ni dau ambalo kwa makubaliano ya pande zote mbili ni dau ambalo halitawekwa hadharani. Hivi sio vitu vigeni kwenye football ya Tanzania. Nyie ni waandishi wa habari, mnafuatilia football na mnaona kuna dili zinakuwa undisclosed, kwamba dili hii imefanyika lakini fee yake ni undisclosed, imefichwa kwa sababu ya makubaliano pande zote mbili. Ndivyo hivyo hivyo kwa dili ya Feisal Salum Abdallah kuuzwa kwenda Azam FC, dau lake halijatangazwa kwa sababu ya makubaliano ambayo yamekubaliwa pande zote mbili.
Asante kwa majibu mazuri. Swali la pili hapa alafu tutamaliza huko.
Na interest ya football tuliwaambia toka mwanzo, wakati maamuzi yametoka ya kamati, nini club tunataka kitokee kwenye hili jambo. Tunashukuru Mungu, Azam FC wamekuja front, wamejitokeza wao na wamesema sisi tuko tayari kumnunua Feisal Salum. Ni jambo la kiungwana, ndio football iko hivyo, si ndio bwana? Ukimhitaji mtu unaenda kwenye club unawaambia tuko tayari kumnunua Feisal, yamefanyika mazungumzo, dili imekubaliana na club tumeshamaliza hiyo biashara. Kwa hiyo wao sasa Azam na mchezaji watachagua wao kwa mujibu wa taratibu za usajili na mambo mengine, lakini sisi kama club kwenye yale manne ambayo tuliainisha wakati tunapokea ripoti ya maamuzi ya kamati, moja limefanyiwa kazi na Azam FC wamekuja na imekuwa jambo rahisi kwa sababu palikuwa hapana tena kona kona. Kwa hiyo tumelimaliza, na kama club tunamtakia kila laheri Feisal Salum Feitoto akaendeleze yale makombora kwenye mazingira yake mapya ya kazi, na Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda awe mwenye kufanikiwa inshallah.
Asante sana ALLY Kamwe, asante. Swali la mwisho, karibu.
Dili la Feisal kwenda Azam FC linaonekana kuwa ni dili la haraka, limefanyika haraka haraka kwa nyinyi kupokea ofa kutoka Azam FC, kwa sababu tunaichukua ofa ya Azam FC kuja kwenu baada ya ile kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Labda nyie kwenu kama Young Africans mlikuwa na nia ya kumuondoa Feisal au ni kutokana na kauli ya mama imewafanya nyinyi kama Young Africans kuachana na yule mchezaji?
Swali zuri kabisa. Namba moja, baada ya maamuzi ya kamati ambayo ilikuwa inashughulikia sakata la Feisal Salum, kama mnakumbuka, klabu ya Young Africans tulitoa statement yetu kuhusu sakata lile. Tulitoa option tatu kama sio nne ya nini kinatakiwa kifanyike. Namba moja, Feisal aripoti kambini, tukaelezea. Namba mbili, tuko tayari kuboresha maslahi ya mkataba wake. Namba tatu kama sio namba nne, tukasema klabu itakayokuwa tayari kumhitaji Feisal inakaribishwa kugonga hodi Jangwani kwa ajili ya kuhitaji thamani ya Feisal. Kwa hiyo katika hayo manne limefanyika hilo moja la Azam FC kuwa waungwana, kuja kugonga hodi, kuulizia bei value ya Feisal Salum waweze kumnunua. Kwa hiyo linatokana na interest ya football. Maamuzi ya Young Africans kumuuza Feisal Salum ni interest ya football. Umeelewa eh? Asitokee mtu akaingiza dhana nyingine, interest ya football. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yenu ni meneja wa habari wa mawasiliano wa mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC, ni meneja wa habari na mawasiliano wa finalist wa CAF Confederation msimu huu, ni meneja wa habari na mawasiliano wa finalist wa kombe la shirikisho la Azam, ni meneja wa habari na mawasiliano anayemsemea top scorer wa Afrika na ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele. Mbele yenu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu kubwa, klabu ya taifa, klabu ya mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ndugu yangu Mwafulango, utambulisho wako ni mfupi, Kwa sababu ya kazi unayoifanya. Hili sikulaumu ndugu yangu. Siku ukiona umuhimu wa kuondoka prison na kuja Young Africans ni kutafutia eneo, utambulisho wako utakuwa mrefu kama mimi nilivyozungumza hapa. Nimefurahi na tumepokea pongezi ambazo ndugu zetu Tanzania Prison wamezitoa. Ufanyaji wetu vizuri Young Africans kwenye michuano ya kimataifa si kwa sababu ya wanachama na mashabiki wetu peke yake, ni kwa sababu ya Watanzania wote. Na ndiyo maana mafanikio yale ni mafanikio ambayo kila mtu, kila Mtanzania ana wajibu wa kujivunia nayo. Wako watu kwenye maisha yao hawakuwahi kupanda ndege, walipanda ndege kwa sababu ya Young Africans baada ya rais kutukabidhi ndege ya kwenda Algeria. Wako watu kwenye maisha yao hawajawahi kula ubwabwa Ikulu, lakini waliingia kula ubwabwa Ikulu kwa sababu ya Yanga. Na ndugu yangu Mfulango, sijui kwa sababu ulikuwa mbali, ningekualika uje kula ubwabwa.
Nitakuja ule sherehe.
Kuna watu waliingia mule ambao hawakutakiwa kuingia, wewe utakuwa uingie kwa sababu umesifia jambo la kheri na jambo la taifa, utakuwa uingie ule ubwabwa mule. Kuna watu walizamia wakaenda tu kununa mule, lakini walikula ubwabwa.
Inshallah mwakani itakuwa.
Jambo ambalo limenisikitisha kutoka kwako, umesema ungetamani kuwa afisa habari ambaye umenyanyua ndoo msimu huu, msimu ujao.
Msimu ijayo.
Mimi nikuhakikishie ndugu yangu, ndoo zipo nyingi. Kuna ndoo za rangi, kuna ndoo za maji, unaweza kuzinyanyua wakati wote unaotaka. Lakini kama unamaanisha ndoo ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ni mpaka wewe utoke prison uje Yanga. La sivyo utaendelea kuinua ndoo zako hizi za rangi na za maji, kutafuta maji ya kuoga. Hakuna ubingwa utakaochukua wewe Yanga tukiwa tunashiriki ile kombe wewe ukapata. Hakuna. Kwa hiyo salama yako wewe kubeba ubingwa, shekhe wangu, uje Yanga. Niambie bwana, ndugu yangu Kamwe, nitafutie kitengo hapo. Vitengo viko vingi pale. Nafasi yangu haigusiki. Sasa mimi ndo afisa habari pekee ambaye nina semina ya CAF. Kwa hiyo Yanga tena hawezi kuchukua afisa habari mwingine akapata na semina nyingine. Mimi nina semina ya CAF. Hapa karibu alinigia karatasi na peni na andika, nikamwambia hairuhusiwi CAF. Hatujazoeshwa hivi, mtu akiwa anaongea anaandika andika, hii CAF haipo hii. Na ndugu yangu Karimu amegusia hapa kwamba nilikuwa nije na medali yangu ya CAF Confederation Cup. Lengo kubwa kwanza kumkabidhi Karim Boimanda, afisa habari wa ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Wakati Karimu anawaambia Watanzania ligi yetu inapiga hatua na thamani yake ni kubwa, watu walikuwa hawaelewi. Lakini unaopata medali kubwa kama hizi za Afrika, lazima na bodi yetu ya ligi ijivunie kwamba kwenye ligi yetu iko timu ambayo inaweza kupambana na miamba mingine ya ligi nyingine barani Afrika na tukaheshimisha ligi yetu. Kwa Karimu nilihofia tu kwa sababu ya mashindano kuingiliana na nini, sie ni karibu kutoka, ndio maana nikabakia. Lakini kama ni ruksa shekhe, kesho Sokoine wakati zawadi zinakabidhiwa na mimi nitakukabidhi zawadi. Una deserve kuipata medali ya CAF Confederation. Una deserve kama afisa habari wa bodi ya ligi ambayo inashika nafasi ya na wakifanya tathmini tena na kuhakikishia tutapanda. Tafika hata nafasi ya 4, nafasi ya 3 inshallah, kwa sababu tuna deserve. Na msimu ujao tunakwenda timu 4. Timu zile zishajipanga tayari. Yanga, Simba, Azam, Singida. Hii sasa ni mission ya taifa. Yaani tulichokiachieve Yanga msimu huu, msimu ujao inabidi iwe mission ya taifa. Timu zote 4 tukwepe aibu kwenye michuano ya kimataifa. Twende tukapambane kwa ajili ya taifa letu. Yaani huo ndio wivu mzuri, wivu wa kusukumana kwenye mafanikio. Itokee mechi hapa ya Mungu mengi, finali pale ligi ya mabingwa Simba na Yanga. Home and away kwa Mkapa leo, wiki ijayo kwa Mkapa tena. Tunapiga, inawezekana. Itokee Confederation kule finali Azam na Singida Big Stars. Ndio target bitu ziwekee timu za Tanzania. Woga woga utuutoe tena. Kwamba kule sijui kuna wenyewe, hakuna wenyewe, ndio sisi twende tukapambanie kule. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu ambao tutakwenda kuwakilisha ligi yetu msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa, mission yetu ni kufika mwisho wa mashindano. Iwe ni Yanga, ni Simba, ni Azam, ni Singida Big Stars. Kama Prison sijaitaja shehe.
Mwakani itakuwa nafasi.
Wewe utajiandaa na ile Mbeya Cup mnayo huko. Mnayo ile Mbeya Cup, mnakusanyaga timu za Mbeya mnachezaga, mtajiandaa ile mtacheza. Sisi tunakwenda kimataifa. Mission yetu ni kufika mwisho wa mashindano. Wana mashindano yao Mbeya, unajua? Timu za kutoka Tukuyu wapi wanakusanyana wanachezaga Mbeya Cup. Na mna medali ile?
Tunayo.
Ah, sawa.
Mwaka jana nilichukua.
Sawa. Ulivaa medali ya Mbeya Cup eh? Safi sana shehe.
Baada ya hapo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans hapa Mbeya na mikoa jirani. Kesho ni sikukuu ya mpira hapa Mbeya. Katika vitu vinapendeza kwenye football ya kisasa, kwenye event kubwa kama hizi za timu kukabidhiwa ubingwa, uwanja unatakiwa ujae na watu uje tusherehekee na tushangilie. Kwanza ubingwa ambao Yanga tumeupata, lakini pia mafanikio ambayo ligi yetu imeyapata msimu huu. Hapa afisa wa bodi alikuwa anasema kesho ndio kilele cha kupima hii sifa tuliyokuwa nayo msimu mzima inastahili kufunikwa nayo au yatokee magumashi hapa yakaharibu sifa yetu. Mimi sitaki kuingia mambo ya kiutawala, lakini kwa sisi mashabiki, ile atmosphere, ile shangwe ambayo tulikuwa nalo msimu huu, kesho Sokoine ilionekane. Ni sikukuu, watu waje wamependeza. Vaa jezi yako ya Yanga, vaa jezi yako ya Prison, sijui hata zinauzwa wapi. Zinauzwa zipo? Je, vaa jezi yako ya Prison, vaa, njoo Sokoine kesho, ni sherehe, ni shangwe. Hawa bwana kwenye ligi kama mnafuatilia, sijui kama wamegusia hapa. Position zile za kwenye msimamo zina thamani yake. Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane zina thamani yake. Wadhamini wetu Azam TV wameongeza thamani kwenye zile nafasi. Kwa hiyo hawa hawaji kukamilisha ratiba. Wanakuja kupambana kupata thamani ya kumaliza kwenye hizo nafasi ili kibunda kiingie. Kwa hiyo sio mechi ya kukamilisha ratiba kama wanavyofikiria. Yanga tuna target yetu, tutoe ubingwa tukiwa tuna furaha, twende kwenye parade. Mabwana hao wanataka kumaliza ligi kwenye nafasi nzuri, kibunda kiingie. Pata kibunda, wanaenda kusajili wachezaji hawa, msimu ujao waanze kusumbua tena. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo msisimko wake kwa sisi mashabiki, kila mmoja aje kuisupport timu yake. Tujae, tushangilie, na mechi ikiisha tuwe wenye furaha wote. Viongozi hapa wa Prison wanaipongeza Yanga. Nafasi pia mashabiki wa Prison kupongeza mashabiki wa Yanga, tuwe familia. Yaani mechi ya mwisho, sababu naamini kesho mechi zipo nyingi, lakini mechi ambayo itatazamwa sana ni hii hapa ya Sokoine. Naamini kabisa watu wengi wakitazama hapa waone atmosphere tofauti, tuone upendo wa football ya Tanzania kwenye kilele chake, tuone mashabiki wa Prison wakijiengage na mashabiki wa Yanga mwisho kusherehekea mafanikio ya ligi yetu. Tuone hiyo picha, yani patikane hiyo picha kwamba mashabiki wa Yanga sasa wanashikana na mashabiki wa Prison mikono, wanashukuru Mungu msimu umemalizika. Mechi hii itatazamwa sana. Kwa hiyo sisi tutoe mfano sha. Waambie mashabiki wa Prison, mimi nitaambia mashabiki wa Yanga. Baada ya dakika 90 mshindano wetu ukiisha pale, aliyefunga kujulikana, aliyeshinda kujulikana. Jukwani kuwe na atmosphere tofauti ya wote kusherehekea. Nyinyi mmebakia ligi kuu, sisi tumekuwa mabingwa, msimu umeisha, kila mtu yuko salama, tunajiandaa na msimu ujao. Tusherehekee pamoja pale. Zisiwe sherehe za Yanga za ubingwa peke yake. Ziwe sherehe za kusherehekea msimu bora wa ligi ambao tuliokuwa nao. Na huo msimu bora picha yake nzuri ni sisi Yanga na Prison kusherehekea pamoja. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga hapa Mbeya na mashabiki wa mpira hapa Mbeya, kesho ni sikukuu, ni kilele cha mafanikio ya ligi yetu msimu huu ambao tumeyapata. Tumekuwa ligi na mwaka huu tumekuwa nafasi ya 5 eh? Yes, kwa kesho ndio kilele chetu. Tupongeze sana bodi ya ligi kwa statement mlioitoa jana. Hii nitaka nisake, ni muhimu. Tupongeze sana bodi ya ligi kwa statement mlioitoa jana. Hapa mwishoni yasitokee mazingaumbu yatakayoharibu mpira wetu. Mwenye uwezo wa kukaa nafasi ya 6 akae, mwenye uwezo wa kukaa nafasi ya 10 akae. Mwenye uwezo wa kwenda playoff aende, mwenye uwezo wa kubakia ligi abakie. Mwenye uwezo wa kuwa top scorer apatikane kwa uwezo. Yasitokee mazingaumbwe yakatia doa mpira wetu. Watu wapambane, mwenye kufunga afunge, apate magoli yake, apate zawadi yake. Yasitokee, yani katika vitu vifanya vya maana Karim ni jana kutoa statement inalinda credibility ya ligi yetu. Twende tukashindane dakika 90 za ubora, kila mtu apambanie anachokitafuta. Wewe unataka kutafuta goalkeeper bora, kapambanie clean sheet yako. Unatafuta nini, kapambanie nafasi yako. Hiyo ndio inatengeneza thamani ya ligi yetu. Hapo utapata ligi bora ambayo tunaimaliza tukisema ligi yetu ilikuwa bora, kila mtu kapata anachostahili. Kwa hiyo niwapongeze sana bodi ya ligi na niwapongeze pia kwa mwali mpya ambaye mmekuja naye. Yule mwali kweli kweli. Ile kombe la msimu uliopita, karibu na kuibia siri, alikuwa akiliinua Dennis Nkane, mishipa ya shingo pia inatoka. Kombe zito kweli kweli.
Tuzungumzie la msimu sasa.
Sasa hii mwali wa msimu huu, mwali kweli. Mwali kweli, yani ukimtazama tu ili kombe la mabingwa. Yaani kombe kweli. Pongezi sana ndugu zangu. Bonge la kombe. Yaani hapa nimeona kwenye picha, wallahi billahi, kesho nasubiri kwa hamu ifike na mimi nikalishike ile kombe, nilikamate lile. Ndugu yangu, Utapiga picha, utapewa?
Utapigia picha.
Subiri picha tu. Utalipata wapi? Wewe subiri ndoo zako zile. Bwana, niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye maandalizi ya mechi ya kesho. Tukutane Sokoine inshallah.
Nadhani kuna umuhimu wa maswali kwa haya.
Kuna swali.
Labda
Okay.
Kuna swali moja.
Nje na mchezo wa kesho. Atapokea maswali matatu. 1, 2, 3 la nje na mchezo wa kesho. Twende hapa.
ALLY, mimi nilikuwa nataka niulize, umemsikia mwali umemuona? Baada ya kuonekana mwali yule, msemaji mwenzako Ahmed ALLY amesema mwali wamemuona na wamempenda, msimu ujao inshallah watapambana kwa ajili ya kumchukua. Kwenu ninyi vipi?
Haruhusiwi mtu kupambana. Tunatakiwa kwenda kucheza, si ndio bwana? Ukizungumzia mapambano, Sheikh, unatengeneza image mbaya ya mpira wetu. Sisi tunakwenda kucheza football ya kisasa, bingwa apatikane pale. Kama unaandaa timu ya mapambano, michezo ya majeshi hivi inafanyika mwakani ndugu yangu eh? Waende michezo ya majeshi wakapambane kule. Football ya NBC imekuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya entertainment inapatikana kwenye pitch. Bingwa anapatikana kwa entertainment football. Timu zinazokwenda kucheza msimu ujao zije ziwekeze kwenye football ya kisasa. Ukiwekeza kwenye mapambano, kila msimu itakuwa ndo kauli yako ndo hiyo hiyo, napambana na mimi nikachukue kombe. Tuwekeze kwenye football ya kisasa, tujenge timu imara, tuwe na mfumo mzuri wa kuendesha vilabu vyetu, tuwe na umoja viongozi na wanachama, ndio siri ya mafanikio. Niwaambie vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, huyu mwali ambaye tunakabidhiwa siku ya kesho, insha Allah, mipango yetu akae kwa miaka 10. Kwa miaka 10. Na hapa Karim, kuna swali nilipewa na wanachama, inabidi nikuulize kwa interest ya Watanzania pia. Msimu ujao tukichukua tena inshallah mara tatu, hiyo inakuwa back to back back tatu. Huyu mwali sana anakuwa kwetu?
Bila shaka yote. Kwanza kuna replika ambayo itatolewa.
Itatolewa.
Wakati huyu anakwenda pale kwenu, tutamrejesha kwetu kwa ajili ya kumkabidhi bingwa mpya wa msimu wa 2023 2024.
Ndio. Ndio.
Nyie mtabakia na replika, lakini kama mtakuwa nyie tena kama ulivyosema, basi ile original Sahihi.
Tutawatia gharama kwa neno lingine. Safi sana. Ona bana, umeweka clear sasa hapo kwamba Yanga inakaribia kuitia hasara bodi ya ligi kununulisha kombe lingine msimu ujao inshallah. Kwa hiyo bwana, swali lako louliza la watu wanaojipanga kuchukua kombe, sisi miaka yetu target yetu ni 7. Tubakie na huyu mwali mara ya kwanza, wanunue mwingine hai tubakishe tena na mwingine tena abakie, alafu tuangalie kama tukatoa fair play kwa Prison, Mbeya City, timu nyingine huku zikapata nafasi. Maana inawezekana ligi nayo ikawa miaka 10 Yanga anachukua. Wataenda kuulizwa na wazazi wao, watoto wao baadaye, mlikuwa mnashiriki mchezo gani ambao Yanga miaka 10 alikuwa anachukua kombe. Swali la mwisho.